Stephen Mutini Karuku mwenye umri wa miaka 36 ni baba wa watoto watatu. Alikuwa fundi wa simu na muuzaji wa vifaa vya elektroniki jijini Nairobi.
Alikuwa baba wa watoto watatu na anatengenezanga simu huko town, Dominion House.
Stephen alitoka nyumbani kwake huko Ruiru tarehe 6 Julai mwaka 2022 saa 4 asubuhi akienda kwa matibabu katika hospitali ya Kenai Spine iliyoko mjini Thika.
Akaenda akatibiwa, akaniambia anangojea dawa. Ilikuwa around 2 to 30. Kamwambia ni sawa, wewe ngojea, upanga line ungojee upewe, halafu utaniambia kama umemaliziwa. Akamaliziwa, akaniambia around 3:30, akaniuliza kama kuna lunch. Nikamwambia hakuna lunch, lakini unaweza kuja tupike. Akaniambia hapana, wacha tu niende town juu masaa imeisha. Hivyo ndivyo tuliongea, nikaacha wakiongea na simu na mtoto. Kurudi nikapata alikata.
Akiwa hospitalini alikutana na nduguye aliyemwacha hapo saa 9 mchana.
Alikuwa amevaa t-shirt ya red na trouser ya grey.
Saa 10 alasiri simu ya Stephen ilizima. Familia iliingiwa na wasiwasi. Saa 2 za usiku rafiki wa familia hiyo alikuta gari la Stephen likiwa hapa Tatu City Ruiru. Alijulisha familia iliyofika. Stephen hakuwepo.
Around kitu saa 2 akanipigia akaniambia gari imepatikana Tatu City. Nikamuuliza alikuwa, akaniambia hapana. Dawa ziko eh.
Ripoti ilipigwa kituoni Ruiru siku hiyo. Ni miezi mitatu sasa familia inasema haijapata matokeo ya uchunguzi wa polisi.
Ni ngumu haki. Juu hujui wahalifu ni akina nani, na hiyo ni tabia baya sana, watu kushinda wakienda wakihangaisha watu. Mtu alikuwa na familia, alikuwa na mambo zake, alikuwa anafanya
kazi yake ile alikuwa anafanya. Tuna suspect hata serikali ni kama imeingilia juu venye tumejaribu kuwafuata na wao ni kama hawafuati hiyo mambo vile inafaa. Kuna wakati walituambia tununue data ndio watufuatilie hii maneno kwa Safaricom na tukanunua, alafu hawakutupea hiyo go, hawakuturudishia. Venye tulirudi kwa ule polisi hakutusaidia vile inafaa.
Walituambia kesi ya missing person ni hard sana.
Nyumbani mkewe na wanawe wanasubiri majibu ya aliko baba.
Tumetembea mahospitali, mocharies, ukipata mtu amelala kwa barabara unasimama kuangalia kama ni mtu wenu.
Bado tu anahuzunika sana. Kwa hivyo tungeomba tu usaidizi tuweze tu kupata mtoto wetu.
Watoto wanakuuliza baba yao wako wapi.
Familia sasa inairai serikali pamoja na watetezi wa haki za binadamu kusaidia.
Ningeomba tu watu wa human rights wakuja watusaidie kumtafuta juu hiyo miezi ni mingi sana, na vile watu wanapotea hatujui nini inaendelea.
Kaa serikali ingetusaidia na tumtafute hata tumuone mahali yako, hata kama ako uhai, hata kama ameenda, ndio tupone.
Kwa mujibu wa upekuzi wetu, simu ya Stephen ilizima siku aliyotoweka ikiwa eneo la Ndarugo katika barabara kuu ya Thika. Ilitumika kwa siku kadhaa kabla ya kuzimwa. Kisa hiki ni kimoja katika vingi vinavyoripotiwa kila siku kuhusu utekaji nyara wa watu katika mitaa mbalimbali. Franklin Wallah, K24 Wikendi.